Second wa Bakari Mbede aje hapa. Second wa Bakari Mbede aje hapa. Mechi hii mechi ya raundi 6. Sawa refa. Mechi hii raundi 6. Na hii ni shughuli.
Raundi ya kwanza kati ya Kassim Mfaume na Mussa Makuka. Hizi weight mimi nakuwa nazitabiriki sana, ni weight ambazo mabondia wanacheza muda wote, ngumi zinakuwa za spidi sana, ndio weight ambazo mimi napenda kuzitazama wala kuziangalia muda mwingi sana, weight ambazo napenda kutoa matokeo. Kwa upande wako hizi weight unakuwa unazungumziaje?
Hizi weight huwa tunazitaga kama ni za vipepeo. Huwa wanapeperuka, lakini pia wanapigana vyuma ambavyo vinavyoonekana. Msingi tu mapromota wanashindaga kutoa nini? Nafasi kwa vijana kama hao ili kuhangaika katika maisha yao ya boxing.
Mechi inaendelea kupitia Robi One TV, ukumbi wa Mwananyamala Mwinjuma, kati ya Kassim Mfaume na Mussa Makuka. Kassim Mfaume alikuwa red corner ambaye na Mussa Makuka alikuwa blue corner. Kuna kitu kinaweza kutokea?
Kwa sababu wote wana akili na wanapanga ngumi.
Tegemee nini?
Wote wanapanga ngumi. Kwa hiyo tuendelee kuangalia kutokana na round zipo nyingi sita, tuendelee kuangalia kwa sababu wote wana akili.
Wote wana akili, tuendelee kuangalia kupitia Robi One TV. Na kila siku huwa naongeaga kwamba hizi raundi au hii raundi inakuwa ni kali, na pia nakuwa naongea kwamba mabondia wa design wa AT ni mabondia ambao wanakuwa ni wakali sana, ni mabondia ambao wanakuwa wana spidi sana, ni mabondia ambao mimi napenda kuangalia hizi mechi sana, na siku hizi wamekuwa adimu sana mabondia hawa, na hata pia sijui unatokana na nini.
Mabondia wamekuwa adimu kutokana na hali ya maisha, maisha yanayoendesha, mwisho wa siku wanaona bora mimi nifanye maisha yangu mengine kulikoni kupoteza muda kwenye mchezo huu wa ngumi. Hicho ndicho kinachowakosti.
Je, hii mechi tutamaliza?
Hii mechi bado wote wana akili, raundi zipo nyingi.
Raundi ya kwanza ya mchezo imemalizika. Raundi ya kwanza ya mchezo imemalizika, mchezo wa raundi 6 kati ya
Tuendelee kuangalia.
Mchezo wa raundi ya pili.
Kassim Mfaume na Mussa Makuka. Kassim Mfaume kwenye red corner, Mussa Makuka kwenye blue corner.
Blue corner.
Safi kabisa, tunakwenda vizuri kabisa. Mambo yanakwenda barabara, mambo yanakwenda bamba. Mambo yanakwenda vizuri kabisa kabisa. Wasaidizi pembezoni mwa ulingo.
Tunaingia raundi ya pili.
Ya, raundi zipo sita.
Wasaidizi pembezoni mwa ulingo.
Raundi ziko sita.
Raundi ya pili kati ya raundi 6 za mchezo.
Tunaanza kusikia raundi.
Kwa sababu tatu tatu.
Raundi tutegemee nini?
Raundi bado tusikilizie majaji kwa sababu wote wamepigana, kwa hiyo ndio wanaoamua.
Kuna jipya tunaweza kutokea?
Lolote linaweza kutokea kutokana wote wana akili.
Kutokana wote wana akili, lolote linaweza kutokea. Burudani hii unaipata sio sehemu nyingine, ni Robi One TV. Hakuna sehemu nyingine ya kupata. Kutoka hapa moja kwa moja Ukumbi wa Mwinjuma Mwananyamala CCM unapata burudani hizi. Nini kinachofanyika kwa Kassim Mfaume? Kwa Kassim Mfaume huyu
Kasimu kabadilisha mguu wa kulia. Inaonekana bado Mussa Makuka hii mguu unamsumbua.
anatakiwa awe na mbinu mbadala.
Yani kwamba Makuka mguu wa kulia unamsumbua. Kwa hiyo Kasimu kama anaamua kutulia anaweza kucheza vizuri na kumaliza vizuri.
Mussa Makuka afanyaje?
Mussa Makuka arudi kama alivyokuwa anacheza mara ya kwanza, katulia kama vile anahesabu ngumi.
Arudi kwenye yake akiwa anahesabu ngumi ili aweze kupata matokeo. Hii ni raundi ya pili kati ya Kassim Mfaume na Mussa Makuka. Tuko live kutoka Mwananyamala Mwinjuma kupitia Robi 1 TV. Tuko live moja kwa moja hapa. Kwa hali hii tukiendelea nao majaji haiwezi kualia ugumu kwenye kupata matokeo.
Haiwezi kuwa ngumu kwa sababu mtu anashambulia sana anaonekana. Na wote wamependeza kama tunavyoona chini juu. Wote wamependeza, kwa hiyo tuwaone tu majaji jinsi watakavyoamua.
Raundi ya pili imemalizika. Tunaingia raundi ya tatu kati ya Kassim Mfaume na
Tatu.
Raundi ya pili ya mchezo imemalizika.
Mussa Makuka.
Mchezo wa raundi 6 kati ya Kassim Mfaume na Mussa Makuka. Shughuli pevu kweli kweli hapa. Kazi kubwa.
Tunazidi kuzigawa raundi.
Shughuli nzuri kabisa hii.
Burudani yote unayoiona hapa inapatikana kupitia Robi 1 TV, sio sehemu nyingine, ni kutoka hapa moja kwa moja katika ukumbi wa CCM Mwinjuma Mwananyamala.
Hatuna sababu. Second out, wasaidizi pembezoni mwa ulingo, raundi ya tatu ya mchezo. Wasaidizi pembezoni mwa ulingo, raundi ya tatu ya mchezo.
Robi 1 TV, pendo ya boxing kwa hapa Tanzania kwa sasa. Hii ni raundi ya tatu tunaingia sasa, kati ya Kassim Mfaume na Mussa Makuka.
Yeah.
Hii ndio uzuri wa kilo hizi. Ni kilo ambazo zinakuwa ziko faster sana na kilo ambazo zinacheza muda wote, ambazo zinahitajika mtu awe na akili haraka sana ya ubunifu, sababu ukifanya makosa kidogo tu unamruhusu mwenzio apige ngumi mbili tatu kwa wakati mmoja.
Yeah.
Hiko ndio tunachokiona hapa kwa mabondia wote wawili. Kila bondia anacheza kutokana na mwenzio anavyocheza.
Yeah.
Kwa hii ina hali ya ugumu sana kwa wao wenyewe na pia kwa makocha au kwa second wao kuweza kubadilisha mchezo.
Kama endapo ungepata nafasi ya kuwa kwenye kona yoyote mojawapo, ungeamua maamuzi gani kama wewe ni tena?
Yaani mimi ningefanya kitu kimoja kwamba ningejaribu kumwelekeza kila mtu ajitambue kama huu ni ulingo. Huu ni ulingo, tusiutanie. Hivyo.
Huu ni ulingo, tusiutanie. Kati ya Kassim Mfaume na Mussa Makuka. Tuko live kutoka moja kwa moja Mwinjuma CCM Mwananyamala kupitia Rob 1 TV. Ndio TV pendwa kwa sasa Tanzania, TV ya wanamichezo wa boxing wote. Ukitaka burudani yako ya boxing, njoo Rob 1 TV upate burudani pendwa. Ni mechi nzuri, ni mechi inafurahisha, ni mechi watu wanacheza.
Ya, inapendeza.
Raundi ya tatu imemalizika, tunaingia raundi ya nne, tunazidi kugawa raundi.
Raundi ya tatu ya mchezo umemalizika. Bado raundi tatu, mchezo wa raundi sita. Safi kabisa, tunakwenda vizuri. Raundi ya tatu ya mchezo inamalizika.
Nini wafanye upande wa masekandi wote wawili kutoka kwa Kassim Mfaume na Mussa Makuka?
Mchezo wa raundi sita.
Inafikia hatua ukiwa kama ni mwalimu, ukishaona mpinzani wako yuko physically, unachotakiwa kufanya kumuogopea jaji.
Mchezo una ufundi mwingi kabisa.
Unamwelekeza bondia wako ajitahidi kutafuta sasa kichwa cha mpinzani wake ili at least amhamasishe jaji, kwa sababu anapogusa kichwa, kichwa kinatikisika, jaji anajua moja kwa moja kwamba alopigwa nani.
Wewe unaojifunza ngumi uone ufundi. Wasaidizi tutoke nje ya ulingo. Wasaidizi tutoke nje ya ulingo.
Jaji anajua moja kwa moja aliyopigwa ni nani.
Raundi ya nne ya mchezo. Spidi kweli kweli.
Raundi ya nne ya mchezo, pambano la raundi sita.
Yeah.
Tunazidi kuzigawa raundi, pambano ni kali, tunazidi kuzigawa raundi. Pambano ni kali, pambano linakwenda linasisimua. Hii ni raundi ya nne sasa. Kwa muda huu, kwa raundi hii kuna bondia wote waliobadilika.
Yaani hawa wote wana upepo na wote wanacheza vizuri. Wote wanacheza vizuri. Kwa hiyo hapo msingi tu ni walimu kukazana. Ni walimu kukazana kuelekeza mabondia wao wasitoke mchezoni.
Tutegemee matokeo gani?
Hapa tunategemea matokeo kwa sababu hatuwezi kupanga kutokana na raundi juu zipo mbili, raundi juu zipo mbili. Kwa hiyo hatuwezi kujua kitakachotokea katika hizo raundi mbili kwa sababu kila mtu bado yuko on.
Bado tuko live kupitia Rob 1 TV katika pambano kali la Kassim Mfaume na Mussa Makuka. Pambano la raundi sita. Raundi tunazidi kuzigawa. Pambano ni kali, mabondia wanacheza washikani. Nini siri ya mabondia hawa?
Ama mabondia wana nidhamu kwenye mazoezi, na kwenye upiganaji, wanauheshimu ulingo. Ndicho kinachotokea hapo.
Tuko live mubashara kabisa kupitia Robi 1 TV kutoka hapa Mwananyamala CCM Mwijuma,
Mwambie aache.
kati ya Kassim Mfaume na Mussa Makuka. Raundi ya 4 imemalizika, tunaingia raundi ya 5.
Raundi ya nne ya mchezo umemalizika.
Ni pambano kali sana.
Mchezo wa ngumi una mambo mengi kweli bwana. Wakati mwingine unaweza ukajiuliza watu wamechanganyikiwa, lakini ndio mchezo wetu wenyewe. Tuna tatizo. Safi kabisa, raundi ya nne imemalizika, mchezo wa raundi sita. Kazi kweli kweli. Kwenye red corner Kasimu Mfaume na blue corner Mussa Makuka.
Nini kifanyike kwa Kassim Mfaume?
Kasimu abadilishwe, achane na mbwembwe, kwa sababu miongoni mwa vitu ambavyo jaji sometimes anaviangalia zile mbwembwe zako, na mkiumana ile vyuma vyuma, ujue anapewa mwenzio, kwa sababu unaonekana unajifanya mjuaji afu bado ndo unaanza.
Mafundi kweli kweli na ufundi unaonekana kweli kweli hapa. Una ufundi kweli kweli.
Nini
Second out, wasaidizi pembezoni mwa ulingo.
afanye Mussa Makuka ili aweze kuscore na aweze kushinda?
Wasaidizi pembezoni mwa ulingo.
Aongeze mashambulizi, asilale, aongeze mashambulizi, asogee ndani.
Raundi ya tano ya mchezo.
Raundi ya 5 kati ya Kassim Mfaume na Mussa Makuka. Tuko mbashara Robi kabisa kupitia Robi 1 TV ndani ya CCM Mwinjuma Mwananyamala kabisa. Kama nilivyowaambia, hizi mechi au hizi kilo zinakuwa ni kilo ambazo mabondia wengi wanakuwa washikani, mabondia wanakuwa wanacheza kama wanavyoona wenyewe kupitia Robi 1 kwamba mabondia wanapigana, mabondia wanaonesha morali, wanaonesha kwamba bado wana nguvu, bado wana uwezo, bado wana kila kitu cha kuonesha kwamba ni vitu ambavyo pambano ni kali kati ya Kassim Mfaume na Mussa Makuka.
Nini?
Viti vyote vimesimamwa baada ya hii mechi. Yaani hii mechi ni mechi ambayo mimi ndio kilo zangu huwa nazitabiriki na kilo ambazo huwa nazipenda ni kilo ambazo zinakuwa zinawafanya mabondia wengi wane kilo hizi muda wote kucheza. Cha kwanza hawakumbatiani, cha kwanza wanacheza, cha pili kila mtu anamuonesha alichokuwa nacho, wanapishana mikono, wanapishana ngumi, kila mtu anakuwa anacheza. Kassim Mfaume amepata cutting.
Mafuta, mafuta.
Tunamsikiza dokta amepata cutting.
Kula kula sasa kula ngapi?
Kassim Mfaume amepata cutting. Raundi ya 5 amepata cutting. Ni mechi kali, ni mechi ambayo kama itaisha mimi roho yangu itaniuma sana. Kocha Kassim Mfaume amepata cutting. Nini afanye? Raundi ya 5 kwenda 6 ya mwisho.
Gadi juu atuatulize mbwembwe. Asitake tena kuleta mbwembwe.
Na tunaona mpinzani wake baada ya kuona cutting sasa
Yani atakiwa atulie tu.
Yaani atakiwe atulie ili awe analinda ile cutting yake.
Hawezi kumletea shida sana.
Haiwezi kumletea shida. Anatambua.
Pambano ni kali kati ya Kassim Mfaume na Mussa Makuka. Raundi ya 5. Ila msisahau Kassim Mfaume amepata cutting juu ya jicho, lakini bado anaendelea. Pambano la raundi 6. Kassim Mfaume ni bondia ambaye amevaa bukta nyeusi na michirizi meupe, na Mussa Makuka ni bondia amevaa bukta nyeusi na michirizi ya njano. Raundi ya 5 imemalizika. Pambano la raundi 6.
Raundi ya tano ya mchezo imemalizika, mchezo wa raundi 6. Raundi ya tano ya mchezo imemalizika, mchezo wa raundi 6 kati ya Kassim Mfaume na Makuka, Mussa Makuka.
Tuko mbashara kutoka CCM Ijumaa.
Safi kabisa. Wakati main card zetu zinapasha pasha misuli.
Tuko mubashara kabisa kupitia Lobby 1 TV. Na mkurugenzi pia naye yupo kaja kuangalia pambano. Kuna baraka pia kubwa.
Anaangalia mechi second out. Wasaidizi pembezoni mwa ulingo.
Pambano la raundi 6 ni raundi ya mwisho kati ya Kassim Mfaume na Mussa Makuka.
Wasaidizi pembezoni. Raundi ya 6 na ya mwisho.
Kama unavyowasikia washabiki wakiwa wanashangilia. Hii ni raundi ya mwisho.
Yeah.
Nini afanye Kassim Makuka aweza kulinda cutting yake?
Kassim ni kuweka gadi, kulinda kati na asilete mbwembwe tena kama zile anavyozileta kwa sababu mwenzake ana upepo wa kutosha, anaweza kuunguruma raundi zote.
Kwa kile anachokifanya kwake kina faida. Kwa kile anachokifanya kwake kina faida.
Ana faida kwa sababu tayari ndo anaweza kawa anaongozwa hapo kwa mujibu wa macho yetu sisi mashabiki.
Pambano ni kali kati ya Kassim Mfaume na Mussa Makuka kupitia Robo 1 TV CCM Ijumaa. Pambano la raundi 6, hii ni raundi ya mwisho.
Yeah.
Mabondia wamepigana, mabondia wamecheza.
Yeah, sana. Sana.
Siri ya kucheza hivi kwa mabondia wote wawili ni nini haswa?
Training za jimu na nidhamu kwenye mchezo huu.
Na kwa hiki kwa sasa hivi kwa hiki anachokifanya sasa hivi Kassim kiko sahihi kwa upande wake.
Hapo anachokifanya tu ni kwamba anajitahidi kumzuia mpinzani wake kumtoa yale makali yake na kumpunguzia makali ili yeye apate kumaliza na kuscore vile vile.
Pambano ni kali kati ya Kassim Mfaume na Mussa Makuka. Tuko mbashara kabisa kupitia Robo 1 TV CCM Ijumaa. Pambano limemalizika.
Kati ya Kassim Mfaume na Mussa Makuka. Pambano lilikuwa la raundi 6.
Pambano limemalizika.
Chap chap kwa haraka haraka kabla kwenda kwenye main card au main event. Nini kikubwa kati ya mabondia wote wawili kati ya Kassim Mfaume na Mussa Makuka?
Pambano limemalizika.
Chap chap.
Yaani bado narudia tena, training zao zimesimama. Yaani kama wataendelea hivyo watafika mbali sana.
Kwa matokeo yako ya haraka haraka mimi na wewe.
Kwa matokeo hapa ya haraka haraka tuangalie majaji kwa sababu hamna mtu alodondoka.
Kwa matokeo ya haraka haraka kuna majaji walioanguka.
Tuangalie majaji, hakuna mtu alianguka. Kwa hiyo ikitoka suluhu sawa, ikitokea mmoja ameshinda pia sawa.
Mechi ilikuwa ni kali sana.
Ilikuwa tight.
Ni mechi ambayo mimi kila siku huwa nazungumziaga.
Kwa sababu
Ukitaka kuona mechi kali lazima uone hizi kilo. Hizi kilo ndo zinakuwa zinaoneshaga boxing jinsi ilivyo. Ni kilo ambazo zinacheza bila kukumbatiana.
na ukizingatia kwa hapa Kasimu hana cha kupoteza kwa sababu mpinzani wake ni kwenye box record nafasi ya 5, yeye ni nafasi ya 11. Kwa hiyo ina maana mpinzani wake yupo juu kuliko ni yeye.
Tunasubiri matokeo kutoka kwa majaji.
Bwana Kigoma cha kina Cosmas Chenga iko. Matokeo yametufikia, matokeo yametufikia. Judge Ibrahimu Kamwe ametoa 57 red corner, 57 blue corner. Jaji namba 2, Jaji Rajabu Muhamira ametoa 58 red corner, 56 blue corner. Jaji namba 3, Jaji Ali Bakari champion ametoa 52 red corner, 52 blue corner. 57 red corner, 57 blue corner. Kwa matokeo haya ya majaji, mechi ni draw.